Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini haya sio maisha ughaibuni, haya ni maisha ndani ya Tanzania pia, tukiwa na ndugu yetu tunapiga story maisha ambayo yalimtokea kutoka kijijini kwao kuja Dar es Salaam kutafuta maisha na kujikuta kuingia kwenye hatiani ya kufungwa miaka 30 na bosi wake. Lakini kabla ya kuendelea, pia msisahau kusubscribe pia channel yetu na msisahau kuchoose na kucomment. Kuna wadau wetu wanataka stori za Raskajiole. Raskajiole bwana kidogo ana mtihani kwa sababu toka alivyoondoka hapa siku ya Ijumaa mpaka leo siku ya Alhamisi, ina maana ikifika kesho Ijumaa itakuwa ni wiki nzima hatujaonana, hajanipigia simu na hajanitafuta, na simu kama unavyojua simu hana. Na kuna mdau mmoja alijitokeza akamnunulia simu, lakini ile simu baada ya kumnunulia ikawa yeye anasema nataka kukata laini kwa kitambulisho chake cha NIDA. Kwa hiyo mara hii nisimkatie mimi laini. Kwa hiyo ndo yupo kwenye kufuatilia sasa, sijajua kama ndo yupo kwenye kufuatilia kitambulisho cha NIDA au ndo amepata dharura gani nyingine ambayo mimi sijaijua, kwa sababu angekuwa amepata shida nadhani angenitafuta. Kama kipindi kile alipopata shida alinitafuta, nikaenda alipokuwepo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sijui yuko wapi, na majibu ya kusema kwamba nikamtafute ni nini, yule ni mtu mzima, siwezi kwenda kumtafuta. Umeona, kwa sababu namba zangu anazijua na fika kabisa. Kwa hiyo yeye kama atataka kunitafuta basi atanitafuta, atakuja kama kuna tatizo. Lakini kwamba mkae mkijua kwamba stories za Raskajoy tunazistopisha kwa sababu yeye hayupo, na ndio maana tukawa tunang'ang'ania sana wadau kwamba mweze mkutuchangia ili tuweze kununua kamera. Hii usumbufu wa Raskajoy usinge kujitokeza, kwa sababu inajitokeza kwamba hatuwezi kurekodi kwa muda mrefu zaidi kwa kupitia simu. Lakini ingekuwa ni kamera, ina maana tungeweza kurekodi hata masaa hata 6 hata 8 hata 10, tukaweza kurekodi, tukawa tuna vifaa vipande vyake, tungekuwa tuna mtiririko wa kuvirusha kila siku. Lakini tumeshindwa kwa sababu tunarekodi kila siku ya Mungu na simu. Kwa hiyo mtuchangie ili tuweze kununua kamera ili isijitokeze tena swala kama hilo. Kama atakuja tena mara ya pili, basi Raskajoy ili tu akimwaga moto amwage moto moja kwa moja, asistop. Kwa hiyo ndio hicho tu kwa ndugu zangu wadau, na wasisitiza kwamba muweze kutuchangia ili tuweze kununua vifaa. Kuna ndugu yetu mmoja yuko Dubai ameweza kutununulia taa. Kwa hiyo inshallah muda wote itakuja hiyo taa ambayo ya kutuweza kutumulika pia. Kwa hiyo amejitolea kununua taa, na kama kuna mwingine yuko anaweza kununua kamera basi ajitokeze, na kama kuna mwingine yupo anaweza kutununulia maiki aweze kujitokeza pia. Kama kuna ndugu yetu Mselem alisema ana uwezo wa kutuletea mic, lakini mic yenyewe yeye yuko mbali. Kwa hiyo bado hatujajua, hatuna uhakika kama tutaipata au hatutoipata. Lakini kwenye taa tuna uhakika kwamba tutaipata muda wote, tutakuwa na taa, tutakuwa tunaweza kumulikwa vizuri bila matatizo yoyote. Na bila nini, tuendelee na story yetu ya pale tulipoishia pale wakati ulipokuwa uko jela baada ya kumaliza kunywa sumu na askari kulalamika kwamba kusema kwamba huyu mtu atatufia hapa, si mara moja si mara mbili, si ndio tulipoishia hapo, sio?
Ndio. Kweli kabisa, hapo ndo tulipoishia katika awamu nyingine ya tena jaribio la kutaka kujiua tena kwa mara ya tatu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mkuu wa gereza alikuwa anaongea vile kwa hasira sana, akihofia endapo mimi mfungwa nikifia gerezani, basi yeye hatokuwa kwenye sehemu mzuri.
Mm.
Maana yake wanasema sheria za magereza, hatakiwi mfungwa afariki akiwa gerezani. Mfungwa akiwa anaumwa, basi aweze kuwaisha katika kituo cha afya au hospitali.
Mm.
Sasa mimi ni mara ya tatu nilishakata tena tamaa kwa kutaka kujiua ili mpaka ikapelekea kumeza vidonge vingi ili kutaka kujiua. Na yote yale pale sio kama nilikuwa nafanya makusudi, labda eti nataka nimharibie askari fulani au mkuu wa gereza. Hapana, mimi mwenyewe tu nilikuwa naona kifungo kikubwa kuliko umri wangu. Mimi Babu Sefu naweza nikasema sijui, yani Wanasema mtu ana sheria zilizokuwepo za Tanzania ni kupelekwa gerezani au kufungwa akiwa na miaka 18. Lakini mimi ni mwaka wa 19 na miezi miwili. Nini natimiza mwaka 19 na miezi miwili. Mwaka 19 kamili, sio miezi 19 kamili. Makata ni tarehe tu pale. Mimi nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 97, 96. Lakini nimefungwa tarehe 14 mwezi wa kwanza. Yaani nimetimiza miaka 19 na siku mimi nakuja nafungwa. Umeona hapa, yaani nimefungwa nikiwa nipo kwenye umri mdogo sana. Sasa wakati nipo kwenye umri mdogo nakuja nafungwa mpaka najipambanua kiakili vizuri na nikutia najipambanua nikiwa nipo kwenye matatizo gerezani. Sasa ndio ikapelekea mimi mpaka kukata tamaa. Kukata tamaa na ilikuwa tu ni lazima tu nikate tamaa, hata kama angekuwa mtu mwingine tofauti na mimi, kwa jinsi familia yangu ilivyokuwepo, familia yangu duni, haina uwezo wa kunisaidia kunikatia rufaa, haina uwezo kuja kuniangalia mara kwa mara kule gerezani kule, maana ilikuwa nafikia hadi mwaka miezi 6 mamangu hajaja kule gerezani wala kaka hajaja, kutokana na jinsi familia, jinsi hali ya uchumi ilivyokuwepo kule kijijini kule.
Hali ya uchumi na vile kwamba wewe ulikopo pia hujalifanya lile kosa, kwa hiyo lazima ujijutie, ukasema mimi sijafanya, kwa nini nionewe? Si bora nife tu mradi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima ulikata tamaa. Yani kwa watu wengine wanasema kwamba ulikuwa na usongo wa mawazo.
Kweli kabisa.
Mm.
Sasa japo kuna hata baadhi ya rafiki zangu walikuwa wananiambia hapo unafanya kosa mara mbili, unamkosea Mungu wako, una serikali vile vile inakataza nako kujiua. Nikasema serikali achana nayo, lakini Mungu atanisamee, yani Mungu atanisamee. Maana bila hivyo sina jinsi. Na ukiangalia kazi za magereza, magereza ni kazi, sio kazi za kufanya mtoto. Magereza ni kazi za kufanya watu walioshindikana, walioshindikana kimakosa, kama wale wanao kila siku wanaiba ili wapelekwe gerezani. Sasa wakuta mimi nafanya zile kazi ngumu, umri mdogo, lazima tu nikate tamaa. Sasa nikakaa pale hospitali pale mpaka nikaja kupata unafuu, nikarudishwa kwenye selo zingine pamoja na wafungwa wenzangu. Wakati naishiishi pale gerezani, sasa yani ikawa kama ni na nuksi moja hivi. Yani hata kama kuna mkuu wa gereza labda kapelekewa taarifa kwamba kuna watu wamekutwa wanavuta bangi au wanacheza kamari, kutokana mimi ndo nilikuwa napeleka taarifa zamani, basi hata kama taarifa nisipeleke mimi, mimi ndo naonekana ndo napeleka zile taarifa zile. Basi kama nilikuwa nimekaa tu hivi sijaenda kufanya nini kazi za magereza, wanakuja wafungwa wengine wananiombea shida kwa mkuu wa gereza, huyu mbona anakaa tu ndani humu, mbona aende kufanya usafi, huyu ni mgombanishi, atasababisha wafungwa humu wauane. Sasa wakati ule pale anaambiwa askari vile, mimi ninauliza sasa, atasababisha wafungwa wauane kwa sababu gani sasa? Kwani mimi kuna kitu gani mimi nimekwenda kusema? Mimi naumwa, sasa nitaendaje kufanya kazi za magereza na wakati nikiwa naumwa? Basi nikaendelea kupambana nao vile vile. Sasa huku tunasubiria kupata summons ya Mahakama Kuu huko Dar es Salaam, ikatumwa summons ikaenda Ukonga. Ukonga pale wakaangalia huyu mfungwa kweli alikuwepo hapa, lakini kwa sasa hivi yuko magereza ya Kusini. Ile summons ikatumwa mpaka gerezani Mtwara. Mimi nikaletwa kwa ajili ya kuja kusikiza rufaa. Nimekuja kusikiza rufaa, ilikuwa rufaa yangu ya kwanza ni kwa jaji mmoja. Make ile rufaa inaandikwa Kiingereza. Mwanasheria serikali kasoma ile rufaa akampa jaji. Jaji naye kaisoma akaja kunitafasiria, maana mimi sielewi Kiingereza. Akasema, Yasini Mohamed Ayubu, Mahakama Kuu inatupilia mbali rufaa yako. Sasa utatumikia kifungo chako kile kile, akitoongezeka, na kama hujalizika na maamuzi ya Mahakama Kuu, basi utakata rufaa mahakama nyingine, mahakama TCA, mahakama ya rufaa ni mahakama ya juu ya majaji watatu.
Wakati anasema vile, jaji akawa ameinuka anaondoka zake, mimi pale anakuja askari magereza ananifunga pingu, anakaa kwenye gari ananirudisha Ukonga. Basi kutoka pale mpaka nafika Ukonga, yani ilikuwa hata sijajua nimefika kwa muda gani. Yani pale yani niko nalia, macho yangu yote yamebadilika rangi na nilikuwa sema mimi ni hivi nitakuja kutoka kweli mimi. Nilipata matumaini kwamba jinsi nilivyofungwa fungwa, nimefungwa kuonewa, hii rufaa inaweza ikanisaidia mimi kuweza kutoka nje. Sasa mbona leo hii jaji ananiambia niweze kuendelea kutumikia kifungo changu? Amemaanisha nini jaji? Basi pale wakati nawaza nilikuwa sijaweza kupata jibu la aina yoyote lile mpaka nafikia Ukonga. Nimefika Ukonga nikapelekwa mapokezi pale, maana ukishaenda ukaenda mahakamani hauendi na nguo za kifungo, unaenda na nguo za kiraia. Na mimi wakati huo narudi tena mahakamani nilikuwa sina nguo zangu mimi mwenyewe za kiraia. Mule ndani tu kuna mahabusu, nikamwomba, maanake nguo nilikuwa nimeingia nazo mimi gerezani nilikuwa sasa ni muda mwingi sana. Maana ilikuwa 2023, ni muda mwingi sana. Sasa zile nguo haziwezi tena mimi zikanitosha. Nikamwomba mahabusu nguo nikavaa. Sasa nilivyorudi pale mahakamani nikachukua nguo zake nikamkabidhi yule blaza, mimi nikaingia kwenye nguo zangu za magereza. Baada ya rufaa yangu mimi kukataliwa, mimi nilikaa ndani ya siku 3 sijaweza kula chakula cha aina yoyote kile mule gerezani. Japo chakula ni cha aina kimoja, lakini sikuweza kula iko chakula. Japo yani hata mwenyewe ile hamu ya kula, ile njaa ile kwa sina mimi nilikuwa nakunywa maji tu.
Uligoma
Na sheria za magereza, mfungwa hutakiwi kukataa chakula wala mahabusu. Endapo wakikustukia unakataa chakula, wanakupiga, unapigwa virungu, unapata adhabu. Sasa mimi nilikuwa nachukua kile chakula kile, kuna mtu nilikuwa naenda kukigawa kwake. Nachukua chakula naenda kumgawia. Chakula naenda kumgawia. Ndani ya siku 3, mwisho wa siku hivi sasa kuna askari akanistukia, akaniambia, juzi nimekuwa nimegawa chakula na jana nimekuwa nimegawa chakula. Hiki chakula hiki nataka ukae pale ule. Nikamwambia sawa. Akamwambia kwani shida yako nini mpaka unagawa chakula? Mbona umefungwa zamani? Umefungwa toka 2016. Kwa nini hutaki kula? Nikamweleza jinsi ilivyo, nikamwambia mimi nimefungwa kuonewa. Alafu mpaka sasa hivi rufaa yangu imekataliwa juzi mrudi mahakamani. Sasa bora tu nikae tu na njaa hivi, nijue lote litotokea litokee tu, lakini siwezi kula tena. Yule askari akaniambia kula hapo. Kama hujakula mimi nakupeleka kwa mkuu wa gereza. Sasa nikafika sana hapa sasa, habari za kupigana pigana sasa hapa bado zitarudi pale pale tu. Mimi nikachukua chakula changu kile nikala. Nilipomaliza kula nimekaa kaa pale, nikaenda nikaomba shida pale mapokezi kwenda kwa nionane na ofisi ya mkuu wa gereza, na mkuu wa gereza. Nilipopelekwa kwa mkuu wa gereza, nikaambia mkuu wa gereza, mimi naomba ikitokea eskoti ya wafungwa kwenda gereza lolote lile, basi na mimi niweze kwenda. Yaani pale akili yangu kubwa ilikuwa inapelekea endapo nitaenda gereza la mikoani, basi ile tukenda kulima tukafanyeje ili niweze kukimbia. Maana nimejaribu kujiua mara tatu imeshindikana. Rufaa imekataliwa. Basi niweze kukimbia tu. Na japo nilikuwa sina sema kukimbilia. Yaani maana nikitoka hapo nilikuwa nafikiria moja kwa moja nirudi kijijini kwetu. Yaani maana sina sema kukimbilia zaidi ya kijijini kwetu. Sasa nikafikiria kile kitu vile. Hivi hata nikikimbia hatakuja kunikamata kweli kijijini pale kweli mimi? Sasa nikapiga mahesabu, mimi Dar es Salaam sina ndugu. Sasa mkoa gani naweza nikakimbilia mimi? Nilipoenda kuomba vile, mkuu wa gereza akanikatalia, akaniambia mfungwa hachagui gereza. Acha ujinga. Nikamwambia sawa. Nilirudi nikafanya kazi za magereza pale, tunatoka tunakwenda kwenye bustani ile ya magereza pale pembeni ya gereza. Siku moja majira ya asubuhi nikasikia jina langu linaitwa pale, maana wafungwa wote tuko tupo uwanjani, kuna uwanja wa mpira pale pa Ukonga kwa ndani. Yasin Mohamed Ayubu, kaa pale. Nikaenda nimekaa hivi, nimechuchumaa.
Kumechaguliwa wafungwa kama 50 hivi, kaambiwa kama kuna kitu.